Lazima utaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Month. You must increase in the name of Jesus Christ.
Kiafya utaongezeka, kiuchumi utaongezeka, kwenye nafasi ya mafanikio utaongezeka.
In health, you'll increase. In economy, you'll increase. In the position, prosperity will increase.
Ambia jirani yako, beba roho ya shukrani.
Tell your neighbor, carry the spirit of praise.
Sikiliza, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Listen. He says, enter into his court by thanksgiving.
Malango ya Mungu hauingii kwa kulia, hauingii kwa kusikitika, hauingii na manunguniko, hauingii na malalamiko, hauingii na kitu kingine.
The gates of God, you don't enter with cries. You don't enter with sadness. You don't enter with murmurings. You don't enter with complaints. You don't enter with anything else.
Master key, funguo sahihi ya kufungua malango inaitwa shukrani.
The master key, the right key of opening gates, it is called thanksgiving.
Saa ile unaanza kushukuru, kuna milango inaanza kufunguka.
The moment you begin to give thanks, their gates start to open.
Saa ile unaanza kushukuru, kuna malango yanaanza kufunguka.
The moment you start to give thanks, their gates start to open.
Na hata ukitaka kumsifu Mungu, unataka kumsifu Mungu popote ulipo, kabla hujasifu, ukitaka kusifu sifa zinazotoka ndani,
Even when you want to glorify God, you want to praise God, wherever you are, before you praise, if you want to praise the praise that comes from within you, begin first with the key of thanksgiving.
anza kwanza na funguo ya shukrani, utaona mkono wa Mungu
You will see the hand of God.
popote ulipo.
Wherever you are.
Tunaposema shukrani, tunazungumza nguvu ya kumwambia Bwana asante.
When we say thanksgiving, we speak about the power of telling God thank you.
Asante kwa nini?
Why thank you?
Ndio maana hata sala ya Baba yetu uliye mbinguni inaanza na sura ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
That's why even our Lord's Prayer begins with our Lord in heaven. Hallowed be thy name.
Maana yake unatambua Baba ni nani, unaanza kumshukuru, jina lake litukuzwe kwa sababu gani?
It means you recognize who is the Father. You begin to give thanks. His name to be glorified for what reason?
Umenitendea haya,
You have done this to me.
umeniponya, umenifungua, umeniinua.
You have healed me. You have delivered me. You have exalted me.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Inua mkono wako juu, sema naomba roho ya shukrani.
Raise your hand and say, I need the spirit of thanksgiving.
Sema tena, Mungu anapotaka kufanya jambo
When God wants to do something,
anatafuta mtu mwenye moyo wa shukrani.
He looks for someone who has the heart of thanksgiving.
Na ukitaka tatizo lako lianze kuyeyuka hata kabla hujaomba, anza kushukuru.
And when you want your problem to begin melting, before even you pray, start to give thanks.
Unaposhukuru, shukrani maana yake hata kama uko katikati ya tatizo ukaanza kumshukuru Mungu, tafsiri yake umelidharau tatizo ukaziamini nguvu za Mungu, tatizo linaanza kufa bila kulikemea.
When you give thanks, thanksgiving means even if you are at the middle of the problem and you begin to thank God, it meaning that you have despised the problem and believe in the power of God, and the problem start to die before even you rebuke it.
Wangapi wanasema nataka roho ya shukrani?
How many are saying, I want the spirit of thanksgiving?
Pokea roho ya shukrani katika maisha.
Receive the spirit of thanksgiving in your life.
Siku moja Yesu Kristo alikuwa anaenda mahali fulani, akasikia rafiki yake anaumwa, anaitwa Lazaro, karibu anakata roho.
One day, Jesus Christ was going somewhere. He heard that his friend was sick. His name is Lazarus, about to die.
Bible inasema wakati Lazaro anaumwa, wakampelekea taarifa, wakamwambia rafiki yako yule unayempenda yuko hoi.
The Bible says, while Lazarus was sick, they brought information to him. They said, your friend, the beloved friend of yours, is very ill.
Bible inasema walipokuwa anamwambia, akawaambia ugonjwa huo sio wa mauti,
The Bible says, when they were telling him, he said that disease is not for death.
ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It's for the glory of God.
Bible inasema Lazaro akafa.
The Bible says he died.
Na Bible inasema alipokufa watu wakaanza kuhangaika, wakamtafuta Yesu kumpa taarifa kwamba Lazaro amekufa.
And when he died, people began to travel. They were looking for Jesus, giving him a report that Lazarus is dead.
Kabla hawajamfikia Yesu walishazika, siku 4 zimepita.
Before they arrived to Jesus, they've already buried him 4 days ago.
Yesu akawaambia wanafunzi, rafiki yetu amekufa, twendeni nikamwamshe.
And Jesus told his disciples, our friend is dead. Let us go. Let me wake him up.
Anayetembea na roho ya shukrani
The one who is walking with the spirit of thanksgiving, he has the assurance of prospering at the midst of the.
ana uhakika wa kufanikiwa katikati ya tatizo, ana uhakika wa kupita katikati ya mto, ana uhakika wa kupita katikati ya dhoruba.
He has assurance of passing at the center of the river. He has assurance of passing.
Unapobeba shukrani, hautaogopa mauti iliyo mbele yako.
When you carry thanksgiving, you won't be afraid of the death that is before you.
Akasema nashukuru Mungu sikuweko, ninakwenda kumwamsha.
He said, I thank God that I was not there. I am going to raise him.
Bible inasema wanafunzi nao wakaenda.
The Bible says, and the disciples also went with him.
Mwingine akasema Yesu kama amekufa tunahangaika nini?
Another one said, Jesus, if he's dead, why are we bothering ourselves?
Kama amelala ataamka.
If he's sleeping, he will wake up.
Yesu akasema amekufa.
And Jesus said he is dead.
Wakasema watu watakupiga mawe huko.
People will stone you.
Akasema saa ya mchana watu wanafanya kazi, ila usiku watu hawawezi kufanya kazi.
He said in the afternoon, people are working, but at night, people cannot work.
Usiku waja, watu hawatafanya kazi hii.
Night is coming. People won't be able to do this job.
Bible inasema Yesu Kristo akaenda na wanafunzi.
The Bible says, Jesus Christ, he went with his disciples.
Wanapofika kwenye msiba, wakaanza kumnung'unikia Yesu,
As they arrived to the funeral, they begin to murmur to Jesus.
wakaanza kumlalamikia Yesu.
And they begin to complain to Jesus.
Tena wa kwanza ni dada yake Yesu, dada yake Lazaro.
And the first one, it was the sister of Lazarus.
Akamwambia Yesu, kama ungekuwepo kaka yetu asingekufa.
He told him, Jesus, if you are here, our brother would have never died.
Kama ungekuwepo kaka yetu asingekufa.
If you are here, our brother would have never died.
Tafsiri yake ni nini?
What's the meaning of it?
Tumekupa taarifa, kaka yetu anaumwa, haujakuja.
We have given you information that our brother is sick. You did not come.
Kama ungekuja.
If you are here,
Siri ya mwezi huu, lazima utaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
the secret of this month, you must increase in the name of Jesus Christ.
Kiafya utaongezeka, kiuchumi utaongezeka, kwenye nafasi ya mafanikio utaongezeka.
In health, you'll increase. In economy, you'll increase. In the position, prosperity will increase.
Ambia jirani yako, beba roho ya shukrani.
Tell your neighbor, carry the spirit of praise.
Sikiliza, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Listen. He says, enter into his court by thanksgiving.
Malango ya Mungu hauingii kwa kulia, hauingii kwa kusikitika, hauingii na manunguniko, hauingii na malalamiko, hauingii na kitu kingine.
The gates of God, you don't enter with cries. You don't enter with sadness. You don't enter with murmurings. You don't enter with complaints. You don't enter with anything else.
Master key, funguo sahihi ya kufungua malango inaitwa shukrani.
The master key, the right key of opening gates, it is called thanksgiving.
Saa ile unaanza kushukuru, kuna milango inaanza kufunguka.
The moment you begin to give thanks, their gates start to open.
Saa ile unaanza kushukuru, kuna malango yanaanza kufunguka.
The moment you start to give thanks, their gates start to open.
Na hata ukitaka kumsifu Mungu, unataka kumsifu Mungu popote ulipo, kabla hujasifu, ukitaka kusifu sifa zinazotoka ndani,
Even when you want to glorify God, you want to praise God, wherever you are, before you praise, if you want to praise the praise that comes from within you, begin first with the key of thanksgiving.
anza kwanza na funguo ya shukrani, utaona mkono wa Mungu
You will see the hand of God.
popote ulipo.
Wherever you are.
Tunaposema shukrani, tunazungumza nguvu ya kumwambia Bwana asante.
When we say thanksgiving, we speak about the power of telling God thank you.
Asante kwa nini?
Why thank you?
Ndio maana hata sala ya Baba yetu uliye mbinguni inaanza na sura ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
That's why even our Lord's Prayer begins with our Lord in heaven. Hallowed be thy name.
Maana yake unatambua Baba ni nani, unaanza kumshukuru, jina lake litukuzwe kwa sababu gani?
It means you recognize who is the Father. You begin to give thanks. His name to be glorified for what reason?
Umenitendea haya,
You have done this to me.
umeniponya, umenifungua, umeniinua.
You have healed me. You have delivered me. You have exalted me.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Inua mkono wako juu, sema naomba roho ya shukrani.
Raise your hand and say, I need the spirit of thanksgiving.
Sema tena, Mungu anapotaka kufanya jambo
When God wants to do something,
anatafuta mtu mwenye moyo wa shukrani.
he looks for someone who has the heart of thanksgiving.
Na ukitaka tatizo lako lianze kuyeyuka, hata kabla hujaomba, anza kushukuru.
And when you want your problem to begin melting, before even you pray, start to give thanks.
Unaposhukuru, shukrani maana yake hata kama uko katikati ya tatizo ukaanza kumshukuru Mungu, tafsiri yake umelidharau tatizo, ukaziamini nguvu za Mungu, tatizo linaanza kufa bila kulikemea.
When you give thanks, thanksgiving means even if you are at the middle of the problem and you begin to thank God, its meaning is that you have despised the problem and believe in the power of God, and the problem start to die before even you rebuke it.
Wangapi wanasema nataka roho ya shukrani?
How many are saying, I want the spirit of thanksgiving?
Pokea roho ya shukrani katika maisha.
Receive the spirit of thanksgiving in your life.
Siku moja Yesu Kristo alikuwa anaenda mahali fulani, akasikia rafiki yake anaumwa, anaitwa Lazaro, karibu anakata roho.
One day, Jesus Christ was going somewhere. He heard that his friend was sick. His name is Lazarus, about to die.
Bible inasema wakati Lazaro anaumwa, wakampelekea taarifa, wakaambia rafiki yako yule unayempenda yuko hoi, Biblia inasema walipokuwa anamwambia, akawaambia ugonjwa huo sio wa mauti,
The Bible says, while Lazarus was sick, they brought information to him. They said, your friend, the beloved friend of yours, is very ill. The Bible says, when they were telling him, he said that disease is not for death.
ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It's for the glory of God.
Biblia inasema Lazaro akafa.
The Bible says he died.
Na Biblia inasema alipokufa watu wakaanza kuhangaika, wakamtafuta Yesu kumpa taarifa kwamba Lazaro amekufa.
And when he died, people begin to travel. They were looking for Jesus, giving him a report that Lazarus is dead.
Kabla hawajamfikia Yesu walishazika, siku 4 zimepita.
Before they arrived to Jesus, they've already buried him 4 days ago.
Yesu akawaambia wanafunzi, rafiki yetu amekufa, twendeni nikamwamshe.
And Jesus told his disciples, our friend is dead. Let us go. Let me wake him up.
Yes.
Anayetembea na roho ya shukrani
The one who is walking with the spirit of thanksgiving, he has assurance of prospering at the midst of the.
ana uhakika wa kufanikiwa katikati ya tatizo, ana uhakika wa kupita katikati ya mto,
He has
Yes.
ana uhakika wa kupita katikati ya dhoruba.
assurance of passing at the center of the river.
Amen.
He has assurance of passing.
Unapobeba shukrani, hautaogopa mauti iliyo mbele yako.
When you carry thanksgiving, you won't be afraid of the death that is before you.
Akasema nashukuru Mungu sikuweko, ninakwenda kumwamsha.
He said, I thank God that I was not there. I am going to raise him.
Bible inasema wanafunzi nao wakaenda.
The Bible says, and the disciples also went with him.
Mwingine akasema, Yesu kama amekufa tunahangaika nini?
Another one said, Jesus, if he's dead, why are we bothering ourselves?
Kama amelala ataamka.
If he's sleeping, he will wake up.
Yesu akasema amekufa.
And Jesus said, he's dead.
Wakasema watu watakupiga mawe huko.
People will stone you.
Akasema saa ya mchana
He said in the afternoon,
Yes.
watu wanafanya kazi, ila usiku
people are working, but at night,
Yes.
watu hawawezi kufanya kazi.
people cannot work.
Amen.
Usiku waja watu hawatafanya kazi hii.
Night is coming. People won't be able to do this job.
Bible inasema Yesu Kristo akaenda na wanafunzi.
The Bible says, Jesus Christ, he went with his disciples.
Wanapofika kwenye msiba, wakaanza kumnung'unikia Yesu,
As they arrived to the funeral, they begin to murmur to Jesus.
wakaanza kumlalamikia Yesu.
And they begin to complain to Jesus.
Tena wa kwanza ni dada yake Yesu, dada yake Lazaro.
And the first one, it was the sister of Lazarus.
Akamwambia Yesu, kama ungekuwepo kaka yetu asingekufa.
He told him, Jesus, if you are here, our brother would have never
Yes.
Kama ungekuwepo kaka yetu asingekufa.
died. If you are here, our brother would have never died.
Yes.
Tafsiri yake ni nini?
What's the meaning of it?
Tumekupa taarifa, kaka yetu anaumwa, haujakuja.
We have given you information that our brother is sick. You did not come.
Yes.
Kama ungekuja asingekufa.
If you are here, he would have never died.
Wewe ndio shida,
You are the problem.
Yes.
wewe ndio tatizo, wewe ndio umefanya kaka yetu afe.
You are the problem. You are the one who have made our brother to
Yes.
Unajua kuna watu wanakulaumu kimahesabu.
die. You know, there are people who are complaining with calculations.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka kufaulu katika maisha, acha kulaumu mtu yoyote duniani.
If you want to pass in life, stop to complain against
Amen.
Acha kunung'unikia mtu yoyote duniani.
anybody in the world. Stop to murmur against anybody in the world.
Anza kumwamini Mungu na kumshukuru Mungu, utaona mafanikio.
Begin to believe God and thanking God. You will see prosperity.
Amen.